Mimi unajua ni mama, hata nikiwaita boy child mnakubali. I love you boy children. Kuja hapa kwa jela, mtu anakuja kwa sababu ya mambo matatu. Ya kwanza, kama mnasema amewekelewa. Na kila siku mnasema mnawekelewa, si ndio? Wangapi wamewekelewa? Karibu kila mtu amewekelewa. Wengine tumefanya dhambi tu kwa kujua. Wengine wamefanya dhambi kwa kutojua. Na sisi wote tumekuja hapa na tunasema, mimi ni kama mama nikiwaongelesha nasema hakuna mtu kwa hii dunia, hata iwe ni mimi na mwingine, ambaye Mungu amesema ako shwari kabisa. Kila mtu, hata hao unaona wanapiga picha hapa na ni maboy children, na wengine huko na waona wanasimama wakijaribu kusikia tunasema nini. Every person is a candidate, kwa sababu unaweza kuwa na shida ambaye itakuingiza kwa prison. Na niseme leo nimekuja kwa sababu ya mambo mawili. Ya kwanza, I am here to do the will of God. Nimekuja kufanya lile Mungu ametaka nifanye, the will of God. Sema the will of God. God loves you. Mungu anawapenda zaidi. Na amesema kama mtu ako hapa lazima tukuje tuangalie. Kwa hivyo ni commandment ya Mungu tunatimiza. Ya pili is to fulfill scriptures. Nimekuja hapa kwa sababu lazima matamshi ya Biblia ifikie. Kutakuwa watu prison na mtaenda kuangalia huko. Na sasa nimekuja. Ya tatu, nimekuja kama mama. I am your mother. Ijalishi ni nini mumefanya, mimi nawapenda vile muko. Na mimi nikiwaangalia ninajua kuna kitu ambaye ni mzuri ndani yenu. I believe in my sons. I believe that you can change. Ukiwekelewa kwa kilo, uwekelewe makosa ile umefanya na uzuri wako, nafikiri uzuri wako utakuwa mwingi. Na kwa siku mingi sana kama sisi wazazi, na ninakuja nikisema mimi kama mama na nikirepresent parents, ningetaka kuomba msamaha kwenu, kwa sababu kwa wakati sasa kama sisi wazazi hatujafanya jukumu letu na hatujawajibika katika mahali pale tulikuwa tunataka tuwalee vizuri. Tulikuwa na kazi mingi, baba alikuwa na kazi mingi, hayuko, mama hayuko, na nyinyi mmejilea, na hii maneno mnafanya ni vile mnafikiria ndio mzuri. So I ask your forgiveness as parents, and we are going to do better. Na ndio nimekuja huku niwaangalie na niwaambie kuna kesho. Msikate tamaa. Msikate tamaa. Ya pili, nimeona sasa niingie kwa ile hali ambayo iko kwa hii jela. Surely 151 wenu mko na mabibi. Sasa hii potential bibi wale wanalia na familia huko nje, 151 families wako huko, Hawana muangalizi, hawana baba, hawana mtu wa kuangalia, na nyinyi mmekaa hapa mnaangaliwa na hawa. Lazima tubadilishe mawazo, kwa sababu kama baba, we jiulize, ukae hapa ukiwa baba, hata siku ingine utakuja umesaidiwa na mwingine. Kwa hivyo lazima tubadilishe mawazo, ndio mtu aende aangalie familia yake, aangalie bibi yake na alee watoto wake. Ni kweli? Lazima niongee na nyinyi kama mama. A good mother will always speak to the children and tell them the truth. Kwa sababu mkikaa hapa ukae miaka 10, miaka 20, sijui ngapi, unafikiria hakuna mtu, wengine wako na macho wataona kile ulikuwa umeona, na wewe umefungiwa huku kwa hii gate. Eh? Na wewe hakuna mtu anakuona. Yule tu anakuona ni huyu ako na fimbo ufanye kazi mbaya. But I want to say thank you to you. Kwa sababu mi nikiwaangalia ninajua mtabadilika. Mtabadilika. Nikisikia zile mambo ambazo zimeleta nyinyi hapa watoto wangu, ni mambo ambaye mtu anaweza kujizuia. Nimeambiwa wengine ni mambo ya mauaji, wengine ni sexual crimes. Eh? Unajua hii mambo umesikia tunapigana nayo ya madawa ya kulevya, pombe na mambo mengine ambayo nyinyi mnachukua, unajikuta hata ujielewi, alafu unafanya mambo mengine, unajikuta hapa ukivaa zebra. Wazee, ninaulizanga sasa, kila siku nitakuwa nikiingia maprison, niulize tu, badala niende nikampikie mzee na wapikie mkiwa nyumbani, nitakuwa nakuta nyinyi hapa ndani. Itaisha. Asanteni sana. Women Rep, Honorable Susan Mwindu, County Commissioner Wesley Koech, Deputy Commissioner of Prisons, Mr. Ndongo, Officer in Charge, SSP Moses Ndeema, DCP David Ndimu, and all the senior prison officers who are present here, the county security team, the county and national government officers present, bishops, pastors, and the clergy who are present here. Ndugu wetu Waislamu wale wako hapa wanasaidia watoto wangu, distinguished guests, ladies and gentlemen, and mimi.